Hello.
Hello, mambo vipi mami?
Poa sana.
Umeshindaje?
Nimeshinda salama.
Alright, ni Okumu na Nzula hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Yeah.
Ulitutumia SMS ukasema ungependa zamu ya kufunguka.
Yeah.
Umesema kwamba uko na jambo na ungependa kuzungumza ndani ya Sizikwi Nayo siku ya leo.
Yeah.
Alright, mami, tuambie kipi ambacho kipo rohoni ungependa kukitoboa?
Nilikuwanga namfanyia kazi boss wangu. Kumbe huyo boss wangu bwana yake ya sister yake.
Twende taratibu mami. Ulikuwa unafanya kazi huyu ambaye alikuwa bosi wako alikuwa ni mwanamke mwenzako?
Alikuwa mwanamke mwenzangu.
Ulikuwa unafanya kazi aina gani?
Ilikuwa kazi ya nyumba na huyu bwana yake mwenye nilianguka naye.
Hey, hey. Hata kabla tufike kwa kuanguka kana bwana, eh?
Wacha tupate story kwanza.
Hebu twende polepole. Ulikuwa umeajiriwa kama mfanyikazi wa nyumbani, msaidizi wa nyumbani, house manager.
Yeah. Yeah.
Na unasema bosi wako alikuwa ni mwanamke,
Yeah.
lakini katika hii nyumba pia kulikuwa na mume.
Aye, mume wake aliachana naye basi. Bwana ya sister yake.
Ehe, sasa
Bwana yake sister yake.
Yaani huyu boss wako
alikuwa yuko single.
Alikuwa Lakini alikuwa na dada.
Alikuwa single. Alikuwa na dada.
Sasa akawa anatembea na mume wa dadake.
Yeah.
Oh, bosi wako wa kike alikuwa anatembea na mume wa dadake.
Yeah.
Na dadake hakuwa anajua.
Yeah, hakuwa anajua na hata wa leo bado hajui.
Mpaka leo hajui.
Yeah.
Kwanza kisa kilitokea mwaka gani?
Ilikuwa 209.
2009, miaka 15 hivi iliyopita.
Yeah.
Sasa wewe bosi wako ambaye ni amekosana mume wake, yuko single, anatembea na mume wa dadake na dadake ajui. Sasa wewe ukafanyaje?
Sijasema chochote penye nilikuwa nafanyia kazi. Huyu bwana ya sister yake alikuwa anakujanga hapo kwa nyumba. Na kumbe alikuwa ananitaka na mimi sikujua.
Yaani anakuja anafanya mapenzi na bosi wako, lakini pia wewe kiamnamna na kutaka bado.
Ya, hakuwa analala, alikuwa tu kama anakuja analeta shopping hivi na anarudi, na kumbe walikuwanga wana date na sikuwa najua.
Sasa lakini wewe ulikuwa unajua kwamba huyu mwanaume ana bibi, si ndio?
Ya, yeye ndiye alikuja akaniambia baadaye, sikuwa najua anything.
Huku unajua kwamba ni mume wa Dada ya boss wako.
Dadake boss wako.
Sikuwa najua. Sasa kuna siku alirudi kwa nyumba na hakupata huyo boss wangu, alinipata peke yangu. Ndo hapo ndo akaanza kuniongelesha, ndo hadi akaniomba namba. Hapo ndo tukaanza kuongea ongea hadi nikaingia kwa box.
Ale ukaingia kwa boksi.
Yeah.
Na wakati unaingia kwa boksi, wewe si ulikuwa unajua kwamba huyu ni mwanaume ambaye anamchumbia boss wako?
Hakuwa ananiambia, yani alikuwa tu anakuja analeta shopping.
Lakini alikuwa anakuja kama nani labda? Wewe
Alikuwa anakuja kama mgeni wa boss wako, si ndio?
Alikuwa tu anakuja kama mgeni hivyo, anakuja anakaa tena anatoka hivyo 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 hivyo.
Sasa lakini wewe kama mtu mzima na kama mwanamke hukuona kwamba kuna kitu kinaendelea kati yao?
Hakuwa ana react vibaya juu kulikuwa na mtoto pia hapo kwa nyumba.
Lakini wewe sasa, huu ni mgeni yupi anakuja na shopping tu kila siku, na wewe hata uko na shuku kwamba labda yupo kwenye mahusiano na boss wako?
Nilikuwa tunafikiria maybe ni bwana yake mtarajiwa mwenye anaweza muoa mbele.
Okay. Mkabadilishana namba, mkishabadilishana namba, ehe, kitu gani kikatokea?
Hapo ndo akaniambia anataka alikuwa na date huyo boss wangu na anataka kumwacha juu sasa ashanipata.
Na hapo ni baada ya kwamba mmekutana kimwili ama kabla?
Ah, bado.
Alikuwa anakutongoza sasa?
Alikuwa ananitongoza ndo akaniambia anataka kuachana na huyo boss wangu.
Na hakukwambia kwamba ako na mke na mke ni dada ya boss wako?
Hakuniambia.
So by the time unaingia katika mahusiano ya kimwili na huyu mwanaume, tayari ulikuwa unajua he was dating your boss.
Hmm?
Wakati unaingia kwenye mahusiano na yeye ulikuwa unajua kwamba tayari anamchumbia bosi wako, eh?
Mm.
Na wewe ukakubali kuingia kwenye mahusiano.
Yeah.
Ni kitu gani labda alikukuahidi akakushawishi nacho mpaka ukakubali, licha kwamba yeye mwenyewe alikufunguka na akakwambia anamchumbia bosi wako? Ni kitu gani labda alitumia kukushawishi mpaka ukakubali kwamba wewe pia uingie kwenye mahusiano haya?
Ni vitu tu kama shopping hivi ndio alikuwa anafanya.
Oh, wewe pia alikuwa anakufanyia shopping kisirisiri?
Yeah.
Alafu pia alikuwa anakutumia hela?
Yeah.
Ile hela kubwa aliwahi kukutumia kabla mkutane kimwili ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ni 5K.
Alikutumia 5K.
Yeah.
Na wewe boss wako alikuwa anakulipa shilingi ngapi kwa mfano?
5.
Oh, boss wako anakulipa 5K. Alafu kuna 5K umetumiwa hapa yenye hujafanyia kazi.
Yeah.
Ukasikia kama mwili ndio umetetemeka kabisa.
Yeah.
Ukasema bas hapa ni ubomozi kwenda mbele.
Yeah.
Hey. Sasa wewe ukaenda ukampokonya bosi wako mwanaume.
Alisema atamwacha na huku yeye mwenyewe alisema haezi achika. Akiachwa atamuua.
Na bosi wako alisema akiachwa anaua huyu mwanaume.
Yeah.
Na hakuwa anajua kwamba sababu ya kutaka kuachwa ni wewe.
Yeah, hakuwa anajua.
Sasa alikufungukia vipi akaanza kukwambia mambo yake? Ilikuwaje mpaka akaanza kukwambia stories za relationship yake na huyu mwanaume?
Ni venye alikuwa anataka kumwacha.
Sasa bosi akaanza kuswea kwa nyumba.
Yeah, ndio akasema ukiniacha nitatoboa siri.
Oh, atapeleka ripoti kwa dadake.
Yeah.
Wakati huu wewe tayari ushakutana kimwili na huyu mwanaume?
Yeah.
Na ulikuwa unakutana na yeye wapi kimwili? Hii katiba mlikuwa inasomea wapi kiasi kwamba bosi wako asijue?
Alikuwa anaenda pahali.
Alafu anakuita.
Yeah.
Na wewe wakati unaenda kukutana naye unaambia bosi wako aje?
Ilikuwa kama kanisa hivi.
Wewe unaambia bosi wako kwamba unaenda kanisa.
Yeah.
Na ulikuwa uogopi kwamba unamkosea bosi wako?
Hapana, si yeye pia after wakishaniambia ati yeye pia uanga anaenda na huyo mbaba.
Oh, alikuwa mbaba wakati huo.
Yeah.
So wewe bosi wako alipokuambia tu kwamba oh ni mume wa dadake, ukasema ah, basi wacha na mimi nitoke naye.
Yeah.
Hey, sasa mwisho huo iliishaje?
Ndio nilikuwa nimesema na nilikuwa nataka kumwacha na yeye mwenyewe alikataa.
Mpaka leo hamjawahi achana?
Yeah, alisema maybe achukue bibi wa pili sasa.
Mami, nikuulize. Huyu jamaa ulianza kumchumbia 2009.
Yeah.
Mpaka leo 2025.
Yeah.
Almost 15 years.
Yeah.
Bado mko kwenye mahusiano?
Yeah, bado tuko naye na amesema anataka kunichukua bibi wa pili.
Na boss wako alijua kwamba wewe unatoka na baba wake kimahusiano?
Hakujua.
Na ulitoka pale ulipokuwa unafanya kazi?
Mm.
Ukitoka ulitoa sababu gani?
Nilitoka tu.
Uliambia tu bosi kwamba umechoka na kazi, unaenda unarudi kwenu?
Yeah, nilimwambia hivyo.
Na wakati ukiingia kwenye mahusiano na huyu jamaa, wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa 18 huko.
Ulikuwa 18 na sasa hivi umefika 30 plus.
Yeah.
Miaka 30 na wewe ni mtu mzima na unajua umewahi kutana ama kumwona mke wa huyu jamaa hii miaka yote 15 ya kuwa kwenye mahusiano ya kuiba sali?
Yeah, alikuwa anakujanga kwa huyo boy.
Oh, kwa hivyo ni unamjua?
Eh, namjua.
Na umezaa na huyu mtu so far?
Hapana.
Hii miaka 15 haujawahi zaa na yeye?
Yeah.
Kwa hivyo huwa mnatumia kinga ama?
Yeah.
Ama unakunywa zile tembe bado unapokutana naye?
Kuna zenye nimeweka.
Na ashawahi kukuintroduce kwa familia yake?
Ndiye alisema anataka kunipeleka huko.
Sasa anataka kukuoa rasmi uwe mke wake wa pili. Kuna marafiki zake, kuna watu wa kwao labda wanakujua ama bado ni ile ya bado mnaibiana tu?
Mm?
Kuna watu wa kwao wanakujua ama bado ni siri?
Watu wa kwao wanijui.
Na
Huyo mke wake ndo namjua, yeye pia ananijua.
Na huu mke wake anakujua kama nani?
Yeye ananijua tu kama mfanyikazi wa sister yake.
We, ajui kwamba huyu kumbe anamsaidia kufyonza asali.
Ya, saa mimi huyo bwana pia nishampenda, but nasikia huyo bibi yake anajua madawa.
Madawa ya?
Ya uganga uganga.
Kwa hivyo unaogopa kurogwa?
E, naogopa naweza enda huko na aniroge.
Lakini mume wake unasema unampenda mno.
Ya, yeye pia ashanipenda, amesema anataka nimpeleke kwetu, yeye pia nipeleke kwao ndo nikuwe bibi wa pili.
Anakutunza vizuri?
Ya, amenirentia nyumba.
Eh.
Ya, hata biashara amenifungulia.
Mekuwekea katu bedroom mahali hapo.
Ya, nyumba ya 5000.
Oh, anakulipia polepole.
Ya.
Lakini pia kuna biashara sasa hivi unajitegemea, uko na biashara amekufungulia.
Yaani kuna biashara.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo swali lako leo ni kwamba ushauri ukubali kuolewa mke wa pili ama kutokana na uoga wa kurogwa uachana mume wa wenyewe.
Ya, hivyo ndo nilikuwa nataka nitoke nihame hapo niende mbali kabisa na yeye ama niende tu.
Ama ukubali kwa mke wa pili, eh?
Ya, ya.
Lakini umesema kuna tembe unatumia so that usishike mimba yake.
Ya.
Na anajua?
Ya, anajua natumia family.
Oh, na lakini amewahi kuambia anataka mtoto na wewe?
Hiyo bado hajaniambia, alisema hadi niende kwao na mimi pia aje kwetu.
Shukran mami, wewe umefika sehemu salama. Endelea kutegea Sizikwi Nayo.
Sawa, nimeshukuru.